Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kustaka ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nimerudi tena kwa mara nyingine na haswa katika jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo lenyewe ni namna ambavyo tulitazama mnakasha au ule mjadala ambao uliofanyika katika ardhi ya Zanzibar baina ya Sheikh Kidao pamoja na mtoto huyu wa Bachu. Mimi nikwambia ndugu zangu, mtoto wa Bachu amerudi tena kumtaka Sheikh Kidawa amjibu jibu ambalo, na kama atapatia jibu ambalo anataka kujibiwa, yeye atamlipa milioni 5 ya Kenya sana milioni 100 Tanzania.
Nampa kila Muislamu ambaye ana mrengo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, ana mrengo wa kisalafi, ana mrengo wa kiwahabi. Ukikutana na sufi akiinua tu mdomo, tauhidi tatu bidaa hakuna, mwambie njoo hapa, milioni 5 ya Kenya umewekewa hii hapa. Tanzania kwenu ni milioni 100. Jibu swala hili,
Hii ni hatari sana. Wakati huo huo anasahau kama Sheikh Kidawa tayari amekwisha mjibu, tena kwa mjibu kwa ufasaha wa hali ya juu mno, kaeleza tena, kamuuliza swali, wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawanya tauhidi tatu? Jibu halikupatikana. Wapi maswahaba alipogawanya tauhidi zikawa tatu? Hakuna palipopatikana. Lakini pia akauliza tabi'i wapi walipogawanya tauhidi hizi? Hapa kuonekana. Lakini tabi'i tabiina na wapi walipogawanya? Hapa kupatikana. Lakini sasa anawafanya watu wapumbavu sasa, anawatoa katika attention ya majibu aliyopewa na Sheikh Kidawa, yatengeneza mfumo mpya, kwa maana ataleta kamari katika dini. Vipi? Anakuja anasema ikiwa atajibiwa vile yeye anavyotaka atamlipa Sheikh Kidawa milioni 5 ya Kenya. Ndugu zangu, nikwambieni kitu kimoja. Wao hawa mawahabia ndio watu ambao wanataka ushahidi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii anaulizwa yeye, wapi Mtume aligawanya tauhidi? Majibu hajayapata. Aya, maswahaba wapi alipogawanya? Majibu hana. Lakini leo atuletea kauli za wana wa vioni. Tena kwa bahati mbaya zaidi, wana wa vioni wenyewe mawahabi wenzie. Hapo ndipo anapoona sasa anashikilia kala fulani, kala fulani, kala fulani, kala fulani. Ndugu zangu, hawa si ndio watu ambao wao wanataka ushahidi kutoka kwa Mtume au kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si ndio hawa wahuni hawa? Ndugu zangu, mimi nikwambieni wazi, mtoto wa Bachu analeta karata tatu katika dini. Karata tatu ni kamari ambayo watu huwa wanacheza hiyo kamari. Yaani wewe ukila umeliwa na ukiliwa umeliwa tu. Sifa ya kamari hii ndivyo namna ilivyo. Maana yake yani, ikiwa umekula we umeliwa, na ikiwa umeliwa umeliwa tu. Ndivyo namna sifa ya karata tatu namna ilivyo. Ndicho alichokileta mtoto wa Bachu katika hali za namna hii. Kwa sababu gani? Hebu angalia. Jibu kashajibiwa. Yeye anakuja anasema hayajibiwa. Hapo ni kama karata tatu hizi tunaletewa katika dini. Karata tatu katika dini tumeletewa. Hali ambayo sasa inapelekea sasa anatoa watu kwenye tension ambayo waliokuwa nayo, analetea katika tension nyingine. Ndugu zangu, tuamkeni. Mtoto wa Bachu huyu na genge la mawahabi wenzie, mchezo hii wanaifanya sana sana ya kubadilisha. Ukimbana vizuri mbavu, anakimbilia kwa wana wa vioni, wamesema, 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 wamesema. Wakati huo huo mbane vizuri, ukatoe maneno ya wana wa vioni, watu wa tasawufu, atakwambia haikuthibiti, hiyo sio, hiyo sio. Lakini yeye saizi anatoa ushahidi kwa wana wa vioni kwamba wamegawanya tauhidi. Alafu sasa kitu kibaya zaidi, wana vioni wenyewe hawajagawanya, wao watu tafsiri ya maneno, yeye anasema kwamba ndio mgawanyo wenyewe. Ni hatari sana, kitu ambacho kitazama yani kitu cha kuchekesha kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambieni tu, mtoto wa Bachu anahalalisha wazi kabisa kamari katika dini, kwamba mtu ajibu na akishajibu alipwe kwa maana ya kujibiwa. Tena kujibiwa kwenyewe vile anavyotaka yeye, sivyo dini inavyotaka. Hii ni karata tatu katika dini. Kwa hivyo jamani, msije mkashangaa siku moja mkasikia kuna Bachu jibu swali betting. Ni swala la kawaida kabisa kabisa, kwa sababu ndivyo walivyo hawa Wahabi, huyu Bachu na mawahabi wengine wote, ndio taratibu zao namna zilivyo hivi katika hali za namna hii. Ni hatari sana katika hali ambazo zatishia amani.
Mwenyezi Mungu ametaja tauhidi ngapi?
Naomba tuangalie baina ya kutaja na kugawanya. Hivi vitu vimekaaje? Labda huenda hata Kiswahili hakijui.
Kwamba kutaja akajua kwamba kutaja ndio pia kugawanya. Naomba hapa tukae vizuri jamani. Tutazama hapa ni mgawanyo wa tauhidi. Leo hii yeye mwenyewe anaisoma aya, anasema wazi Mwenyezi Mungu ametaja. Tena alivyotaja mwenyewe, yeye anasema kataja vitu vitatu kwa macho yake. Sasa yameona vitu vitatu tu katika aya yote nzima. Kaona vitu vitatu tu peke yake. Tena kwa bahati mbaya zaidi kaona vitu vitatu ambavyo kwenye aya yenyewe havimo kabisa. Sijui akavitoa wapi. Sasa mimi naomba tuende taratibu, tutaelewana. Tutaelewana tu. Kwa nini? Huyu mtoto wa Bachu kaja akasema, kaitoa aya, kaisoma, mmesikia namna alivyofasiri. Sasa fasiri ya aya ili tuende vizuri katika kutaja na kugawanya. Kwanza tufafanue hapa, huenda watu wanaweza kazinduka vizuri. Neno kutaja linatumika katika hali zifuatazo. Moja, nikitaja jicho, sikio, pua, hivi nimetaja. Nikigawanya, nitachukua jicho niweke peke yake, sikio niweke peke yake, pua niweke peke yake. Na kila kimoja, jicho nitapata maalumati yake, pua nitapata maalumati yake, sikio nitapata maalumati yake, ili kwa pamoja sasa nikiviunganisha hivi huenda nikapata kitu kimoja. Hapo sana gawanya. Sio, nielewa vizuri hapo? Maana hata kwenye hesabu nyepesi tu ile ya shule ya msingi utaambiwa bwana, chukua, utapewa 4 gawa kwa 2, utachukua viwili huku, viwili kule, ukigawa utapata 2 na baki 2. Hapo tumegawanya. Kutaja mtu atasema 4, shughuli imeisha. Twende vizuri sasa. Wewe unasemaje? Mwenyezi Mungu amegawanya katika aya hii au ametaja?
Mwenyezi Mungu ametaja tauhidi ngapi?
Amegawanya, ametaja.
Mwenyezi Mungu ametaja tauhidi ngapi?
Maskini we. Sasa kama wewe unajua kwamba kataja, huo mgawanyo umeutoa wapi? Haki ya Mungu, hii ni hatari sana. Ndugu zangu, twende vizuri tutaelewana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 63 anasema yeye ni Mola ambaye ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Allah ndo anasema, Allah ambaye ndiyo Rabbu ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi yenyewe. Rabbu huyo. Lakini kama hivyo ili iweje? Muabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuumba vitu vyote hivi, mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi, sasa malengo yanakuja nini? Tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, baada ya kumwabudu tufanyaje? Yeye Allah na baada ya kumwabudu yeye Allah na tufanye subra. Sasa hebu tazama, tumeona kuna mbingu, tena mbingu yenyewe 7. Tumeona kuna ardhi, ardhi yenyewe 7. Tumeona vilivyomo, maanake viumbe wake wote Allah tumewaona vitu vitatu vimeshakuwa. Tunakwenda vizuri. Tutazama tena kumwabudu, neno ibada kimo ndani ya aya hii, kitu cha 4 hicho. Tunakwenda vizuri, tutaelewana tu. Yesu akasema kaona vitu vitatu peke yake. Sisi tunaona vitu vingi sana viko ndani ya aya hii. Lakini Allah akaendelea kusema na tufanye subra. Maana subra pia imo ndani ya aya. Yeye kaona vitu vitatu mpaka sasa tushakuwa na vitu vitano. Yeye kaona vitu vitatu peke yake, tena vitu vitatu wenyewe ndani ya aya hii havimo kabisa. Ndugu zangu, yani cha ajabu anashindwa kuona vilivyomo katika aya, anakuja kuuliza kuna vitu vingapi humu?
Tauhidi hizi tatu sisi mawahabi tumezitoa kwenye Qur'ani katika aya nambari 65 Suratu Maryam. Nyinyi masufi munaona hapa kuna mambo mangapi?
Kumbe hata macho yenyewe huna. Allahu akbar. Haya, tunaendelea.
Sasa tunafanya subra katika kumwabudu nani? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Subra yetu sisi ni katika kufanya ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Rabbu. Maana hapa tunachokifanya sisi tunamwangalia yule Rabbu yule. Sasa tunaangalia habari yake imekaaje yule Rabbu. Yaani kinachotaka sisi tufanye kwa yule Rabbu ni nini? Maana kumbe tumwabudu, tufanye subra kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi Allah akaendelea kusema, je, hamjui kama nina majina mengi? Kitu cha saba hicho. Allah anauliza, hamjui kama nina majina mengi? Ya Kudusu, ya Salamu, ya Jabbaru, ya Allahu, ya Rahimu, ya Maliku. Yote haya hamjui kama ninayo mengi? Anauliza Allah. Yeye kaona ambavyo havimo katika aya, vilivyomo katika aya, anauliza, anashangaa. Hatari sana. Kwa ndugu zangu, mimi nikwambieni tu, mtoto wa Bachu ana kibarua kigumu sana, kibarua kigumu sana, kwa sababu kama aya anaisoma haielewi, anatoa tafsiri haijui, unamsomea aya ili iwe nini? Unamsomea hadithi ili iwe nini? Maana tunamfundisha kwanza mafuhumu, kwanza fahamu. Tukishaona kwamba tayari kaanza kuelewa katika kile anachofundishwa, maana ufahamu, sasa ataanza kuelekezwa aya, ataanza kuelekezwa na hadithi katika hali za namna hii. Kama ndugu zangu, nikwambieni tu, huyu bana ni mweupe tu katika hali nzuri tu. Sheikh Kidawa kaisha fanya kazi, kamaliza tena kwa ufasaha wa hali ya juu mno. Kwa wale ambao waliofuatilia vizuri mjadala wamebaini kabisa kwamba Sheikh Kidawa kamaliza shughuli mapema mno, mambo yote yamemalizika pale na jambo limekwenda kama namna ambavyo lilivyotakiwa kwenda. Uthibitisho umeonekana kwamba yeye mwenyewe mtoto Bachu uwezekano wa kupata ushahidi wa kwa mtume kugawanywa kwa tauhidi amekosa, kwa maswahaba amekosa. Kwa jambo liko wazi kabisa, wala alihitaji kamera kuchungulia kwamba uone au microscope utazame. Jambo lilikuwa liko wazi, limemalizika, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri shekhe wetu Sheikh Kidawa, akafanya kazi kubwa mno. Allah ampe afya njema, lakini pia amzidishie, ampe umri mrefu wenye kheri na afya iliyokuwa bora kabisa. Lakini ndugu zangu, pia hapa ni kuna jambo ambalo nimelitazama pia katika klipu hii. Mtoto Bachu amedai kuwa katukanwa, kadai katukanwa.
Mmetumiwa matusi, maneno mengi sana, lakini anasema Muhammad ni mwana haramu, yani mimi ni mwana haramu, iwe nimezaliwa ndani ya ndoa, iwe nimezaliwa nje ya ndoa, mimi ni mwana haramu. Haya,
Huyu mtoto wa Bachu yeye ndio ambaye kila kukicha anawaita watu washirikina. Sasa tutazame ndugu zangu, kumwita mwenzako mshirikina ni kumtoa katika dini moja kwa moja, maanake huyu kwa lugha nyepesi ni kafiri. Lakini mtu anapoitwa mwana haramu ni sifa, lakini yuko ndani ya dini. Sasa kama ni tusi, lipi ni tusi baya zaidi baina ya kuwaita wenzako washirikina, kuwatoa katika dini kabisa, na kuitwa mwanaharamu lakini aliyekuwepo ndani ya dini? Lipi kama ni tusi kweli? Ndugu zangu, hebu tuamke. Na kwa bahati nzuri jina mwanaharamu linakwenda sambamba na matendo ya mtu. Kwa mtu haitwi mwanaharamu isipokuwa kinachofanya aitwe mwanaharamu matendo yake ndio yanamtafsiri kuona kwamba huyu ni mwanaharamu. Kwa nini? Kama ifuatavyo. Ukimuona mtu yoyote anajua yeye tu, watu wengine wote hawajui, ni sifa ya mwanaharamu. Naomba kuuliza, ni shehe gani ndani ya Tanzania hii huyu mtoto wa Bachu hajamparamia kwa kuona ye hajui, yeye ndo anajua? Mashehe wangapi? Tena wanaomzidi wakati mwingine wengine ni wazazi wake kabisa, wanaweza kumzaa hata, yani yeye anaweza kata mjukuu wa hao na watukana mara ngapi? Hii ni sifa ya mwanaharamu. Na kwa bahati nzuri yeye mwenyewe amekiri. Eti wewe ni nani?
Mimi mwana haramu mimi, mimi mwana haramu mimi, mimi mwana haramu mimi, mimi mwana haramu mimi.
Unasema Ndugu zangu, unajua sifa haiendi isipokuwa kwa yule mwenye sifa yake. Kwa hivyo mtoto wa Bachu huyu kusema tutatengua kauli ya kwamba yeye ni mwanaharamu, haitenguki kauli hii mpaka pale ambapo matendo yake yatabadilika kutoka kwenye wanaharamu kuja katika watu waliokuwa sawa sawa. Hapo kauli itabadilika, kwa sababu matendo yatakuwa yashabadilika. Maana yake sifa kuwa na mwanaharamu hautakuwa nayo. Sasa utaitwa nani? Bidii ibadilike tu kwa namna yoyote. Lakini pia sifa ya mwanaharamu ni kutaka kuchukua nafasi za watu ziwe zake. Yaani nafasi ya mtu ile anataka lazimishe iwe yake. Hii sifa ya mwanaharamu. Kwa hiyo ndio maana sifa zake zinamwita mwenyewe mwanaharamu tu. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kawaida sana, na yeye mwenyewe anajua hilo, na ndio maana yeye mwenyewe anakiri. Wewe ni nani?
Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi.
Rudia watu wakusikie. Wewe ni nani?
Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi.
Sasa mnataka nini tena? Shughuli kashamaliza yeye mwenyewe. Sasa kuna kazi tena hapo. Ni hatari sana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nikwambie tuamkeni. Sisi tunachokifanya sasa hivi ni kurejesha mashambulizi ya hawa watu. Wameshatukana sana watu tasawufu, wamekaa kimya. Na kwa bahati nzuri basi, watu tasawufu wakikaa kimya, wanahisi wao wameshinda. Wajitangazia ushindi, wanatangaza kwamba yale ambayo wanayasema wao ndio ya kweli kwa watu wa tasawufu. Swala ambalo haliwezekani. Sasa hivi tunawajibu hivi kwa sababu wao uwezo wao namna walivyo wamezoea kutukana watu. Kwa tunachokifanya sisi tunarudisha mapigo yao wao wenyewe. Kanuni kama ilivyo, utakalolifanya basi likipinduka linakuwa ni baya zaidi kwako. Na bahati nzuri bwana, mawahabi ukimgusa kidogo tu anapagawa kabisa kabisa. Yani yanalalamika leo kwamba katukanwa, na anatoa sana hadithi ya muflisu kaikumbuka leo. Muda wote ambao ana watu katika dini anawaita watu washirikina, hadithi alikuwa haioni. Eti leo yeye kuitwa mwanaharamu tena kwa matendo yake yeye mwenyewe anaona katukanwa, anakumbuka hadithi. Ndugu zangu, hebu tuamkeni. Tuacheni kabisa habari za ushabiki, tuamkeni. Dini hawa wahuni wa kiwahabi hao wanapeleka dini kisela mno. Usela katika dini hapa, tutapaza sauti zetu kukamata na ukataza kila msela anataka kuleta usela katika dini, hatutaweza kubaliana naye. Akija kwa namna atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Sisi tunasema wazi, ukija asubuhi mchana tupo kazini, na ukija jioni watu asubuhi mapema watu wapo kazini. Kwa hivyo ukitoa asubuhi mchana kitu kinapanda, ukitoa mchana jioni kitu kinapanda. Yaani hamna kumlazia mtu damu, kwa sababu mlipofikia nyinyi mfikie ni hapa. Mtu akileta hoja za kipuuzi kama alivyoleta huyu mtoto wa Bachu huyu, anapelekewa maneno sawa sawa na namna ambavyo yeye alivyozoea. Akija mtu kwa taaluma, nidhamu na heshima na watu, naye pia atapokewa kwa nidhamu, heshima na taaluma pia zatumika. Lakini watu wahuni wahuni kama hao, ndio maana tukisema mara zote hawa, mfano wa huyu mtoto wa Bachu ni wahuni waliovaa mavazi na wakajipandikiza vazi la mashehe, ila ni wahuni tu wa kawaida kabisa, ni wahuni kabisa. Ndio maana unaona matendo yao ni ya kihunihuni, hajali nafasi ya mtu, yaani taaluma alionayo, cheo cha mtu, yeye anasimama tu. Ndio sifa muhuni pia, hatazami. Kwa hivyo ndio maana tukisema hawa ni wahuni, wana sifa hizi, muamini kwamba kwa asilimia zote sifa hizo wanazo. Hizi ni dondoo, ukija tutakupokea. Na tuseme tu wazi kwamba hapa tunatoa rasharasha, ila dongo liko jikoni linapikwa, hivi punde litakuja. Mimi niwaambie ndugu zangu, mambo yameenda vizuri kabisa, na sisi tunashukuru Mungu. Watu wanapiga kelele kwani tumefunga comment, sasa hivi wanapiga simu na kutukania kwenye simu. Sisi tunashukuru kama yeye anavyosema kuna muflisi, sisi tuna muflisi wengi, tena muflisi wengi ambao wako hapo kwenu. Wengi toka jana shapiga simu, watu shatukana watu kwenye meseji za kawaida, wengi tu. Na wala sio hatutishi wala hatutii hofu yoyote. Sisi tunaendelea, mwendo ni mbele tu, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo nyie tukaneni, sisi kazi iko pale pale. Kila anavyokuja mtu atapokea kadiri anavyokuja, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu jambo limeishia hapa, ila ndio linapikwa lingine La kuja kuendeleza kupiga nyoka kwenye kichwa, kumaliza shughuli kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.